Imetoa wapi? How are you? How are you? How are you upande huo? Watu kujaa nao. Hey, how are you? How are you? All right. You know the song. Twende hivi. Twende hivi. You know the song? Hey. Twende. Hii ni gym ya bure. Wangapi wanaenda Zumba? Hey, Heroes Band. A big hand to Heroes Band and Joe. Nairobi, how are you? How are you? Great to see all of you. Kwanza, let's appreciate and welcome watu wa Southern Sudan. How do you say welcome in Southern Sudan language? How do you say? Wajua unaongea kama Wajaluo. Harema madong madong madong. Wasalimie welcome. Waambie how are you? Wanatuangalia kutoka Juba, Southern Sudan. Welcome. I know why you like this program kwa sababu amunionagi. The same way siwaonagi. But we love you so much. Welcome. A big hand to Southern Sudan watching us all the way. I love great news now. I need to share some great news what's happening. Do you know that Kenya will be hosting the first Africa Championships za netball? Kenya imeenda ikaanza kuleta zile games za zile tutashinda gold. So itakuwa hapa, the first one itakuwa Kenya. Do you know even how to sub cheer a netball cheer ina cheer inakuwa cheer daje? Netball, nirushie mpira. Hebu nirushie ka ball moja. Bwana hapa na wewe. Netball ukirushiwa unasema yes. Alafu ingine. Alafu ingine. Alafu ya tatu yes and wait alafu. Arusha, arusha. Mtu arushi kama basketball. Rusha. Nani mwingine ameshika? Ameshika. Wameshika eh? Kama umeshika hebu simama. Guess what? Guess what? Hiyo mpira ni yako na umeshinda zawadi za Churchill Show. All right. Joro twende. How are you? Oh. All right. How are you? All right, big hand to Heroes Band. How many know netball kwa Kiswahili inaitwaje netball? Netball. What's the name of netball? Hey, wacha ujisikie hapa. Watu ya Kino. Ati inaitwaje?
Mimi sijui.
Ujui? He, ulifanyaje form 4? Nataka mtu ya Nyanza. Mtu ya Nyanza iko hapa inaitwaje netball? What's it?
Mpira ya kikapu.
Sio mpira ya kikapu. Inaitwaje netball?
Mpira wa wavu.
Hakuna mpira wa wavu, ni volleyball. Kwani hapa ni maripita nimejaza. Let me talk. Labda exam Somalia ilikuwa tofauti. Okay, let me talk. All right. Aha, waitwaje?
Mpira wa pete.
Ah, mpira wa pete. Hebu mpigie makofi. Ayapatie zawadi huyu. Mimi nakwambia hapa ndio unasikiaga utapata zawadi. Now, there's a guy who came here last week. How many of you are here? How many of you are here? Tarrus Riley. Oh, what a royal visit. Now, Tarrus now is my friend, okay? So, tukambembeleza Thursday akakuja kwa show hapa vizuri sana. Kaambia wagwan, wagwan, nakumbuka wagwan, wagwan. We love the thing. Wagwan. Kanaambia, you promise you're gonna come to my show concert, you're gonna come. I came to your show, you're gonna come to my show. Wagwan. Mi nakwambia sema Saturday. That was my first concert, by the way. Ungeniona. Sema bendera. Sema bendera. Nani alikuwa na bendera? Hebu hivi bendera tujifanye tuko huko sasa. Mimi nakwambia nina bendera ya Tarrus Riley. Hata vile naingi. Wewe. Saa 12 niko hapo, nilikuwa najiona kama Tarrus.
Wa wa wa. Now, kulikuwa na moshi. There was smoke. Kulikuwa na smoke. Na hakuna kuni zinawashwa mahali. Sijui hiyo smoke ndio ilikuwa inakufanya tu uko hapo. Unaona Baba Oti anafanya hivi. Unasema na huyu si ni Baba Oti ana behave? Akwambia usiniite baba nani, niite Rasoti. Rasoti. We. Ah, wacha. Tumekatika hapo, umechant saa 3, saa 4, saa 5. DJ anakuja anasema ikibamba sana wapi nduru wewe? Sasa nikaona anakuja. Sema saa 6. Wewe! Wewe! Sijui hiyo vumbi ilikuwa nini. Sasa nikaona ako karibu kukuja. Sema saa 7. Wewe! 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 Eh. Rastaman strong, Rastaman! Rastaman strong. Wewe. Sema saa 8. MC anakuja anasema wangapi wako strong wewe? Wewe. Nikajua anytime now. So tuka saa 9. Saa 9. Saa 9 is the following day. Saa 9 jua imeanza kutokea pale jua. Lakini Rastaman, Rastaman, are you feeling irate? Are you feeling irate? Saa 9. Are. All of a sudden, I don't know what happened. Someone came and announced something. Na unajua tulikuwa tumejienjoy tu. Ushasema rediscovery. Sema discovery. Sema kugutuka. Saa hiyo hata umeacha kuibeba hivi, umechoka. Umeiweka hapa. Akija nitaitoa tu. Tuko hivi tunangoja. Rastaman strong. Sema kungoja. Sijui nani alifanya makosa ama nani, sema fununu. Ni kama ati hakuji. You know when we came, you can't know which tribe because kila wagwan Rastaman, Rastaman, Rastaman. When we came in, everybody was like that. Brother love. When sema 2,000. Za murasta 2,000. Now, don't joke, eh? Don't joke with 2,000. Let me tell you, you can joke with the people's money, but usiwahi cheza na pesa ya wagwan Rastaman. Do you know, if it was a hip-hop artist, Jay-Z, and I hope he's going to come here one of these fine days when he comes to our East Africa tour. You know, if it's hip-hop, you know, they come and tell you, you know, guys, I'm sorry, but hey, the king is down, he's a little under the weather, so, the guy, I love you. Hip-hop forever. No show today, but keep hip-hop alive, right? Yeah, peace. All right. Na watu wanaenda home wanasema, hey, it didn't work, man. I guess, let's go. Na sasa umelipa 10,000. No problem. Lakini here we are. KICC. Tarrus Riley. Ati ni kama akuji. Na ni saa 9. Wewe umesikia baridi ya Nairobi siku hizi? Ilianzia hapo. I was there. Now nobody is chanting. Tuko hivi. Akasema, sorry guys. Then a lady came. Huyo I don't think she's a Rastafari. Alikuwa anaongea kizungu sanifu. You know guys, I know you guys are okay. As you guys are fine. You don't tell reggae guys if they are fine. You talk to them the way they are talk. What go on? No, I mean, that's how you talk to them, eh?
Kaka kuja, I know you guys kind of tired, I don't like and all that. Yeah, so hakuna kitu tunaelewa. Hapa nikaa tumechezewa. Wewe unaonaje? Hii ni noma, hii ni noma, hii ni noma. Sasa ile urasa ikaisha. Ndio nikajua huyu jamaa alikuwa OT na huyu alikuwa Mutiso. Wala haki ya nani, wacha nikuambie hiyo pesa ya njugu karanga nimekusanya mwezi mzima. Nitaua mtu. Mutiso hapa yuko haki ya nani, nimejipaka hata hii rasa ya uongo nime ngilile sia kwa ngilile ngilile. Ngilile una ngile sia ngilile. That's how we were smoked out of KICC. But Titus had a message for Kenyans. I hope he makes it back. You saw the message. It's very, very sorry. I hope he makes back. The organizers also, I hope will get your act together. This was a message from Titus. Titus.
Yes, Kenya, this is your singer, Tarrus Riley, continuing our tour. Seeing, we travel over distant land and sea to be there with you. We were there from Thursday. We don't see the promoter until it was time to leave, and the business never really sort out. Apology to everyone, we probably get hurt in the riot. And you know, we'd never disrespect you. And you know, we don't want to be disrespected. Sorry to disappoint you. And hopefully the president or the powers that be can line up something for us to come back and give you a free show. We're all about Africa. We're all about Kenya. One family. You know what I mean? And we'll soon come forward again, hopefully. See, big up Alpha Blondy and big up the whole crew. See?
Shaka Zulu.
Shaka Zulu Pitney, Tarrus Riley, your singer, Kenya forever. Man, a Shaka Zulu Pitney. And you know it's a Kenyans and my family. See you soon, yeah?
But right now, because Mlolongo is very near here, that's where we start. Are you ready? It never gets better than this. Right now, doing a big breakfast show, ladies and gentlemen, you got to love this guy. Give it up for one and only Chipo. All right.
Kill it, kill it, man. Kill it, man. Kill it.
Yeah.
Kill that thing.
Yeah.
What's up, Nairobi?
Yeah, man.
I got a friend for you, man.
Yeah.
She's called Didi.
Yeah.
Didi Ndena.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, man.
Let me tell you something, Churchill.
Yeah.
Let me tell you something. Didi, Didi, Didi.
Yeah, man.
She's kind of shy. Don't worry.
Yeah, man.
Don't worry. Churchill. Churchill, wacha ujinga.
Yeah.
Hizi unafikiria ni zile Bosco za kwenu?
Yeah.
Alright, so I decided that I ain't gonna come with my friend. And Didi, just a minute, Didi, talk to them. Talk to them. You see, it's already been, all right? Just a minute, guys. Yeah, that's sign language. That's sign language. You can't stand, man.
Yeah.
All right, this is what I'm going to do, Churchill. Because I'm going to do the show. Take Didi backstage. Wacha ukamba. Na unajua ikuoni? All right.
What do you mean, anyone?
Shika hii. No, Churchill. All right. All right. All right, let's appreciate for Didi, man. All right, thank you. Thank you. What's up, Nairobi? Let me tell you something. I know what you're thinking. You think that I'm going to talk Kizungu kidogo, then I do Swahili. It's not going to happen. I'm not tripping, man.
Thanks.
Yo, what's up, dog? I know you. I know you. Uko na masikio kubwa sana. Yo, this is how we do it, man. Let me tell you something. When I say bulu bulu ma, you reply by saying bulu man. All right? Bulu bulu ma. That's a Korean saying, which means I don't know what I'm saying. So technically, you don't know what you say. You know what I'm saying? You got me? And yeah. I come here. Itakuwaje? Mlolongo.
Kama kuna waizi napenda ni waizi wa Mlolongo. Let me talk to them. Wakora wa Mlolongo, you are doing a very good job. Keep it up, guys. You know they are very romantic nowadays, eh? Wanakuja kwa nyumba yako, wamebeba, wako na baka tag. Anakuja hivi anaingia, anakuambia supplies. Sisi tunafanya na Mlolongo Lombali Agencies. Na kama unavyoona hapa tuko na tagline yetu. Tagline yetu inasema usitulaumu, laumu serikali. Ukiangalia hapa chini pia tuko na kamoto. Moto yetu inasema usiumize client, umiza mali yake. So tungependa kuomba kuingia ndani tafadhali. Ukikataa kuingiza ndani wanaambia na Mutinda, inaonekana hapa tutafanya customer service kidogo. Yeah, just in case you don't understand customer service, Mutinda hapo unamuona hapa ako na kisu. Mimi niko na mawe mbili kwa mfuko. Unataka kisu ama mawe? Sasa wakiingia kwa nyumba they are very lively. Anaingia kwa nyumba, anaona mtoto ako hi toto, tulu tulu tulu. Toto, brother uko na Biliton? Patia huyu mtoto alale, unajua watoto hawafai kuwa exposed to violence. Najua unashinda violence iko wapi na kuonyesha akilala. Yeah. Alafu anatumia huyu mtoto kujua kama una ndoto toto. Ndatia anafanya kazi wapi? Insurance. Ah, Mutinda hii ni jackpot. Sasa anaanza kukupa instruction akwambia sasa brother, tunajua uko na pesa, ni wewe uamue utupatie ama tuchukue. Ukishampatia anakuambia kwa sababu ya because of our career unaweza tudhalau sana. Uanze kueneza uvumi mbaya useme kuna waisi walikuja kwako wanyonge, lazima tufanye kitu. Kwa hivyo nakupiga ngumi tatu za mapua, alafu Mutinda akuume masikio. Ukipiga ndulu pia ndaongeza hapa kati kidogo. Yeah? And then anakuambia najua vile unafikiria. Unafikiria sisi ni wakola, tutaenda kwa setani. You know, hizo ma scripture tumezisoma sana pia sisi. Actually najua kuna mahali pamesema usiimbe, lakini njasema usiimbiwe, si ndio? Itakuwaje? Thank you so much.
Now I want to introduce this group from Kawangware, first time here on Churchill Main Show. Give it up for Creative Generation. All right. Aha, aha. Aha, aha. Aha. Aha, aha. Wait, wait. Creative Generation.
Kanyaka waya DJ, kanyaka rusenyenjesi.
Halo, habari zenyu wote?
Oh yes.
Wakhira bosi?
Tuko sawa?
Tuko sawa.
I can see smiling faces.
Mwana ya wambenza khuli mwana mulaika.
I can see people with faces with happiness. Yani you are so fantamagorious.
Mtumishi.
Mchungaji, by the way, tumekuja na compact set
Ndio.
AKA Sanduri.
aka Sandur. This is the Sanduri category ile tuliwin Kurufa Awards.
Yaani anamaanisha hii ni mbichi kabisa.
Yes, unripe. Yes, twende kasi. Mupenzi wewe, mupenzi wewe, mupenzi, mupenzi, Maulana ah, ah, ah. Kwako nimetata ta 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 baby, kwako nimetata ta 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 tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova. Ha ha, habari ndio hiyo. Ha ha, habari ndio hiyo. Ha ha, hauko mbali na macho yangu, unatuliza mtima wange. Hauko mbali na macho yangu, unatuliza mtima wange. Nishike, nishike, nishike pole pole, mimi pipi ya wenyewe. Nishike, nishike, nishikilie, niongoze, nami nitakufuata milele.
Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Watu wakikula kiukamba, ni nani atakula kiuluya? E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Walimu sasa wakikoma, mwalimu King'ang'i atakoma lini? E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Vijana wakivaa karoti, ni nani atavaa ndizi? E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Nigeria wametuzoea. Kwanza walifunga Harambee Stars. Pili, Chinetu amekwama na ndege yetu. Haki ya mama, Afro Cinema hatuoni tena. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
All right. So I want to introduce you a young lady. She's done film studies South Africa, katoka kaenda America. She came back after kukaa Hollywood. She came out, did a first movie called Leo. And now she's doing a project that I just started called Mambo. She's here with us, a very young, budding, energetic, beautiful lady. Ladies and gentlemen, she's a producer, director, scriptwriter of a movie called Leo. Ladies and gentlemen, Nairobi, are you ready? All right, great. Show your love for the one and only Gina Mutune. Ah, big out to Gina. How are you? Hi, great to see you. Let's have a seat here, Gina. And I need to hear about you now. Thank you so much for that. Hey, okay, great to see you.
Where do you want me to sit?
Where do you want her to sit?
He,
Hapa. Hapa hivi.
oh, okay.
Ah, hapo.
No, here is better. I can see everyone.
Unajua watu behave ni kama isho ni yao. Na unajua ni yao eh?
I know.
Ni kama sitting room yao eh? Why do you maintain a simple look? Yes, you can have afro.
Because I don't like salons. Sorry for anyone in salon business.
You don't like salon?
Yeah, I just have patience for an hour. So this takes an hour to make.
Yeah, I like the afro look.
Yeah. Thank you.
Yeah, I mean, you still looking amazing after those many, many years.
Yes.
I mean, I'm looking at your nini. I'm looking at your I'm look, ngoja. Ni nini wewe? Kuna watu hapa thinking zao sijui ziko wapi. I mean, I'm looking at your shoes. They are complimenting everything.
Thank you.
I mean, you guys. So, what is this African touch that you normally have, Gina?
Oh, well, I strongly believe it's the season of Africa.
Yeah.
I mean, with Vision 2030, there's a lot going on in Africa.
Yeah.
I mean, we are the richest continent in the world in terms of resource, manpower.
You actually think we are rich?
It's not, it's facts that they're there, that we are, and the economy is tilting, the world economy is tilting towards Africa because we're one of the most unexplored continent.
Yeah. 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 So Gina, umeenda South Africa, did all this degree, ukasoma kuact nini nini.
Mm. Yeah.
You went to America, met with the top actors there, Hollywood. Why did you come?
That sounds magical. It wasn't that easy. I mean, there were challenges along the way, you know.
How was it? Yeah.
In South Africa, I was a student, so we lived on a student budget, you know.
Yeah.
We did cold power in a different way.
Right.
Mm.
Then America. Tell me about your dream in America.
Well, America was amazing for me.
Yeah.
By the time I went to America, I was a bit mature in mind, and I appreciate that.
Yeah.
And when I got there, it was a great experience.
Yeah. Yeah.
They were very kind and generous people. I mean,
Yeah. Ulikuwa which state?
I lived actually in 3 states.
Yeah.
I lived in Boston, I lived in Houston, and I lived in California when I was doing my internship.
Yeah, my uncle lives in Nini. I need to understand the fact that you left America, you came here, tried to fundraise for your first movie, Leo.
Yes. Yes, because, right.
Yeah, and you have to tell us how Leo fared. Now, here's a look at, for those of you who've never watched Leo, let's tell us the story of Leo.
Yeah.
There's a stereotype that is so much pushed in Western films about the black person.
Yeah.
He's killed first in the movie, he's given certain roles.
Yeah. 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 So there's that stereotyping, yeah.
Yeah, so there's that stereotyping, and I was very passionate about telling a different story about Africa. And so I thought, well, we can begin educating them about Nairobi via movies. So that's how Leo came up.
Okay.
And also I'm very passionate about the African boy.
Yeah.
It's great what the women are doing, but I feel Africa needs both, so we must pay attention to both.
Yeah. Yeah. Finally, encourage wale ma actors, wale ambao wanataka kuwa ma superstar kama wewe, directors, producers, just one one.
It's not all about the glamour, the lights, there is work ethic behind everything you do. And so when I meet a lot of people, even in any profession, especially understanding it's Kenya's time, it takes time.
And we celebrate you. Thank you so much for doing us an honor as a care.
Thank you, thank you, thank you so much, Churchill.
Let's appreciate Jira. Come over here.
Thank you.
This guy from Kenyatta University, you're all loving him. Sijui kwa nini aongezi weight. Give it up for Sleepy David. Sleepy David. Go, go.
Do you know it took me the whole weekend kutrain hiyo dance? You know, Wahindi are the best. Wahindi are the best. Wahindi hawanaga tribalism. They will employ all tribes in Kenya. Ata Msapere, Mkale, Mluya, wote. Na akikupatia promotion anakupatia na kitu unapenda. Otieno, unafanya kazi mzuri sana, unafurahisha mimi sana Otieno. Otieno, tanunulia we iPad, Google vitu hakuna kwa duka tulete. Unaona Otieno amefurahi na anapatia wanyama. Wanyama? Unakaa wanyama by the way. Wanyama, unafurahisha mimi sana. Wanyama, taongezea wewe lunch break. Unaona wanyama amefurahi? Kopi Kiptanui, Kiptanui, unafurahisha mimi. Mimi anatuma wewe kabla mimi ya notice wewe amesharudi. Kiptanui, mimi taongezea 500. Alafu Njoroge anaitwa kando peke yake. Njoroge, sipendi kasirisha wewe. Kuja Njoroge. Njoroge ameongezea wewe 10,000. 10,000. Kwa sababu unajua mimi nisipoongezea wewe utajitafutia. Kwa duka yangu wewe utajitafutia. Hao ni Wahindi. You know, one thing about Wahindi, fact yao moja ni hawajuagi kukatiana. Kama Muhindi uko hapa pole sana. Wahindi hawajuagi kukatiana. Muhindi ataandika msee kwa duka yake, atamwandika, ataandika kadem. For example, anataka kadem kama kaka Veronica, atakaandika kwa duka. Nyinyi wenyewe mko kwa duka ndo mtapitia shida. Juu lazima akaoneshe endi yako juu. Very stupid Mutiso. Nyinyi mnakaa hapa, Wanjiku amekaa hapa 5 minutes na shinda kila mtu. Hata mimi niko chini yako Wanjiku. Mimi yako chini yako. Sasa ataona huyu Wanjiku anapenda mtu mmoja Frank, very stupid. Toka kwa counter Wanjiku, ingia kwa counter Frank, kimbia store. Alafu anaita Frank, Frank, nimeona Wanjiku unapenda wewe. Frank, nataka kufanya deal na wewe. Nataka wewe utukane Wanjiku. Mwambie yeye unataka vita, unataka kupigana, alafu mimi akuja atawanishe. Alafu mimi nitapatia wewe 5000 na off. Lakini mbele ya Wanjiku nitasema nimesuspend. Anakuja poa anasema, ai la la, mbona napigana? Wacha kupiga Wanjiku. Hapana, piga Wanjiku, umepatia wewe off. Enda nyumbani 2 weeks. Wanjiku, mbona napiga wewe kuja ulala. Sleepy David, love you Nairobi.
Itakuwaje? Ayeya. Hebu tufanyie Eric Omondi vile anafanyanga. One two go. Eric Omondi si amekonda.
Kabisa.
Amekonda kama nini? Nani ataambia amekonda kama nini?
Eric Omondi amekonda kama shindano ya tetanus.
Aya. Eric Omondi amekonda kama nini?
Toothpick.
Oh! Sasa nani ataniambia vile unafaa kupika ngwashe?
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Wewe niambie.
You take it first and put it in a sufuria and you boil it.
Amejua.
You put a sufuria in the jiko, then you put water, and then you put ngwashe, and then salt, then it's then you wait.
Wapi makofi yake? Do you watch movies? Do you know the actors that act the movie?
Yes.
I want somebody to tell me one American actor that they know.
Michael Jackson, Jet Li, and Chris Brown, Demi Lovato. Demi Lovato is a singer. She went into a movie once.
Since you know American actors, who can tell me two Kenyan actors that you know?
Eric Omondi, Almasi, Papa Shirandula.
Give me the real names of these Kenyan actors that you know.
Awinja, she's called Jackie Vike. Papa Shirandula is called Charles Bukeko. Jobu Bernard Safari.
Hii imekuwa Toto's Corner na mimi wenu Swale Madoe. Hii ni shule gani? Najua babu yangu aliniambia jambo jambo. Tafakari hayo.
All right, and now all the way from Kisumu, an alumni of Kisumu Day and Daystar University. Are you ready? This guy taking comedy to the next level. Ujinga ni dawa. Give it up for Eric Omondi. Let's go.
Hey!
Erico.
Hey, mwalimu! Hey!
Erico. What? Hey, Erico. What? What?
Hey! What?
Hello.
Kanyaga? A one, a two, a three, a four.
Hey. Erico. Erico.
Njoro! Ha! How are you ni?
I saw Erico, Erico.
Masai tunao, hatunao. Masai tunao, hatunao.
Oja, Erico.
Si nimekonda.
I swear, hivi ndio unaonaga tumepewa msaada kutoka China na hukuitisha. Give it up for Eric Omondi.
Yeah. How are you ni? Muko salama? Guy, naona mzungu hapa. Wapi makofi ya mzungu? Unajua kuna kuanga na emotional attachment between Masai na mzungu. Wacha nione kama ina work. $2. Baadaye unajua Masai ni watu wapi? Makofi ya Masai tafadhali. Kwa sababu ya Masai nimelipa rent. Unajua Masai, they are very nice people, but wanakuanga suspicious. Wanakuanga wanashuku kila kitu. Kaa jana nilikuwa Kajiado, Masai akaniona, akuja akasema, "Wewe ni Eric?" Nikasema, "Eh, mimi ni Eric." Fanya kitu. Na anakupoint na kisu, lazima ufanye. Fanya kitu bwana. Nikasema, "How are you ni?" Fanya tena. How are you ni? Na kweli wewe ni Eric. Wewe ni Eric bwana. Habari gani bwana? Unafanyanga hii kitu inaitwa event. Unafanyanga event? Nikasema mimi nafanyanga event. Unafanya wedding? Nikasema mimi nafanyanga wedding. Kama ngapi hivi? Kama 150. 150,000. Fanya hivi. Toa kitu. But I notice pia Masai, they are not good at kukatia mademu kwa sababu ya vitu mob sana. They are very slow also. Juu unapata huo Masai alikuwa amesimama hivyo ananiambia, Eric, akaona dem super Eric, ona hiyo kitu. Imesimama. Nikamwambia Masai, si uende mkatie. Sema bana, mwambie akuje. Mguu mmoja iko juu, nitaenda aje? Oh. Wapi makofi ya Masai tafadhali? Masai and Masais are the best security you can ever have in Kenya, si ndio? Hata sijui kwa nini hakunanga Masai anasimama nyuma ya Uhuru Kenyatta hivi, atakuwa more safer. Unajua wanakuanga wana suspect kila kitu, wana suspect kila mtu.
Kwanza mpaka kwetu penye naishi, estate yetu. Na anajua naishi hapo. Nikikuja every morning anauliza, kijana, sema. Sema, sema, sema. Sema, boss, naishi hapa. Najua unaishi hapa. Unaenda kwa nani? Sema, boss, naenda kwetu. Naenda kwangu. Lakini wapi makofi ya Masai tafadhali? Ladies and gentlemen, nimekuja hapa kufanya show. Huo mzungu amenibamba sana, but I thank you for the money, my brother. I mean, I really needed it. I mean, clearly. Honestly, I really needed it. Yeah, but I have the money in my hand here, and one of the problems we have in Kenya today, sir, is we have some guys, we call them Waheshimiwas. They came, spoke to us, they convinced us, we voted for them, and right now as I'm speaking, they're really stressing our lives because they want to add themselves salaries, yeah? You know, we are used to our bosses giving us salary increments, but them, they're doing it on their own. So it's very, very sad. They're called MPs, and I want us to have a look at this, ladies and gentlemen.
Vijana wako salama, kila kitu iko sawa, na asante kwa kura yenu na kila kwa sababu hii ni serikali yetu. Patia huyu. Hatuwezi kosania pesa. Asante kwaheri. Patia huyu, patia ndugu yangu. Dola, dola. Haya, haya. Kama mnaona wazungu wananipenda.
Do you love me, MP? Do you love my money? Kuna watu aina nyingi duniani, kuna watu funny funny, na kabla sijatoa kura yangu hukuniacha na amani. Ulikuja na maombi, ukiomba ati nikupe nafasi, nikapanga laini na kura nikapiga, huku na kule wanichangamkia wewe. MPO, unacheka kwenye Range Rover, nami nalia kwenye boda boda, upate usingizi runda, masaibu yananifuata. Do you love me, MP? Do you love my money? Do you love me, MP? Do you love my money? Unanipenda MP? Yeah. Do you love my money? Penzi sio mapenzi. Do you love my money? Do you believe in expensive cars? Do you wanna play with my cash? Do you believe in love or money or honey and cars? Ooh, remember the promise ulinipa that you're gonna serve me for sure. Unconditional loving. You're rich and I'm poor. Unacheka kwenye Range Rover, nami nalia kwenye boda boda, upate usingizi runda, masaibu yananifuata. Do you love me, MP? Do you love my money?
All right, and now, ladies and gentlemen, this guy started his career in Tanzania. Wangapi wanapenda mziki za bongo? Lakini sasa akaja Mombasani. Kuna watu wa Mombasa hapa. Mziki kautoa tukaupenda wote sana. Ladies and gentlemen, give it up for Kidi. Atupe, atuone leo tusimame.
Wo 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 wo. Yeah. Wo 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 wo. Yeah.
One. Wape wape. Kidi Kidi.
Unamzuka mwanangu na dunda unarusha ndani tojichanganya. Ujimix na madu, ujimix na masela pari toichanganya. Watu oh, kamua leo.
Kidi Kidi. Hold it, hold it, have a seat.
Oi, oi, oi.
Oh my, dakika moja tumaliza Kidi hao. Kidi, Kidi, hebu tuwe jina, majina kamili kwanza.
Inakuwaje? Naam, naam. Majina kamili
Yale ambayo yako kwenye kitambulisho.
naitwa Nesfori Simbiga Bigoka.
Hii Kamua iliibukia wapi? Maana hapa ndio kabisa nyota ndio hiyo nyota.
Kamua leo kuna watu waliona talenti yangu wakaanza.
Nani huyo?
K-Short ambaye ni mwenye Greenhouse Studio Mombasa, ambaye producer wake ni Chapatizo.
Na Mombasa naiona.
Yule jamaa niliimba naye original one.
Aha. Yule bwana naam, ile video nishaona wako.
Yule bwana, yule jamaa fulani, mtu mkubwa fulani.
Naam. Aha. Wajua urefu ni Yeah.
Sasa akanitafuta Akanambia Kidis, wewe una talent, mimi sitakulipisha kitu, njoo kwa studio yangu, fanya vile utafanya, lakini utakachopata chochote kile unipatie kama shukrani.
Naam. Yeah. Eh. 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 Umpatie. Naam.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ya Wamejisahau, message hip hop.
Eh.
Ngoma ya pili sasa last year ilikuwa 2010 December.
Naam. Aha.
Chapatizo akaniambia jaribu kubadilika kakaangu, sawa? Nikamwambia it's okay, sijawahi imba kapuka.
Ah. Eh. Mm.
Unajua I hate kapuka before.
Eh.
Unaona?
Mm.
Ananiambia jaribu kuimba, akaunda ile beat kuanzia saa 2 mpaka saa 4.
Eh.
Akaniambia Kidis, ingia hapa. Nikamwambia niingie na style gani?
Uh-huh.
Ananiambia imba nyimbo ya Pari Churchill.
Yeah.
Kamua leo sikuwa nayo nilikiwa studio.
Aha.
Kamua leo niliandika zile lines kutumia, kuna jamaa alikuja tengeneza CD cover akakata vile vipande vinabaki kwa ile CD cover, vile karatasi.
Naam. Naam.
Naandika lines mbili imeisha, lines mbili imeisha, mpaka saa 6:30 tumemaliza ile Kamua leo original one. Tukatoka nayo tukaingia club next opposite na hiyo studio, tukaisikiliza, tukakuta bado vitu fulani bado. Tulivyoiachia mwaka 2011, si ndio?
Last year.
January.
Naam.
Sasa mimi ndio Kidis, kila ile ngoma unadharau ndio ile ambayo inaku.
Naam. Inakuinua.
Sawa.
Najua mashabiki wanataka kusikia Kamua leo. Wanataka kusikia Kamua, lakini amekuja na mwenzake ambao pia walishirikiana kufanya wimbo wa Kamua Leo, makamuzi makali sana.
Naam. Naam.
Now, this lady you saw her on Tusker Project Fame, she has one of the best voices ever, partnered with a kiddie to give you the award winning the Chartbuster Kamua Leo. Give it up for Amelina. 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 Look at you, Amelina. All right. How are you? Hi, Amelina.
Hello, hello, hello.
You're looking so cool. How have you been?
I've been good.
Hebu niambie after Tusker Project Fame ukaenda wapi?
Kuimba.
So how is it working with Kidi?
He's crazy, man. He's so much fun to work with. And yes.
Mimi ni chizi.
Hebu sasa tufanye collab alafu tumalize kwa pamoja.
Yeah, yeah.
All right, all right.
Wo, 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 wo. Yeah, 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 yeah.
Mr. JKUA Talent, thank you very much.
Wo, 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 wo.
All right. Join. Kidi, Amelina, where here.
Kuna mzuka mwanangu na dunda unarusha ndani twajichanganya. Ujimix na madu, ujimix na masela pari twaichanganya.
Come on, Leo.
Watu
Come on, Leo.
watu wa wana ni weekend ishafika, tunakwenda kujirusha, fanya ima na tokota. Naona.